Hapa tuko na Kikuji Chuma, Kikuji Simba. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ilipo Simba naye lazima umuone. Hapa tuko Serena Hoteli na tutakwenda kupiga stori chache kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports Club. Blaza Kikuji, mambo vipi?
Fresh kabisa, bila kuchoka.
Kwema. Za muda mrefu kidogo.
Ah, salama kabisa.
Okay, tuangazie mechi yenu hii ya African Football League ambayo mmepata bahati Simba Sports Club kuwa wazinduzi ama tuseme wafunguzi wa michuano hii. Wewe kwa ujumla unazungumziaje labda kupata nafasi hii adhimu ya kuwa wafunguzi?
Bwana, hii historia kubwa sana, na pia nashukuru imenikuta kipindi ambacho niko na afya, niko na afya nzuri, niko imara. Nashukuru Mungu kuja kushuhudia mashindano ambayo pia ni mashindano makubwa. Timu zinazokutana kwenye mashindano yale ni nane. Afrika kuna timu nyingi sana, lakini naenda kupambana timu nane ambazo sio tu kama yani zimepigiwa kura, yani timu halisi yani. Kwa hiyo mi nashukuru ni mmoja wapo, namuomba Mungu siku hiyo ifike niwe na afya nzuri, lakini pia ni mashindano ambayo tumeona hata kombe la dunia. Kombe la dunia ya kipindi linachezwa, huwa mechi ya ufunguzi inakuaga inafuatiliwa sana na mechi ya fainali. Kuna kuaga na mechi hizo mbili, mechi ya ufunguzi na mechi ya fainali. Ndio maana unakuta hata mechi ya ufunguzi haiwagi ya kitoto kwenye mashindano ya mpira wa miguu yoyote. Kwa hiyo mi najivunia kwamba timu yangu ni sehemu ya timu ambayo inaenda kwenye uzinduzi wa mashindano ambayo ni mapya, kwenye mashindano makubwa, mashindano ya kitajiri. Najivunia kwa hilo.
Nyie kama mashabiki mmejipangaje na ligi hii?
Kama unavyotuona Simba hatunaga shughuli ndogo, Simba hatunaga ugenini, hatunaga nyumbani, hatunaga yani kwamba hii ni bonanza hii ni nini. Na sasa hivi hapa ni kwamba umeona hata baadhi ya mechi ambazo tumesafiri na timu za kimataifa na hata za mikoani, tumekuwa tukifanya utawala popote tulipo. Na hata sasa hivi hapa, hii hapa nakumbuka Simba Day ya msimu uliopita juzi hapa, ni kwamba tulijaza uwanja kabla ya siku 3. Naamini kabisa hii kuanzia siku 5 kabla itakuwa uwanja umejaa. Mimi hapa unavyoniona tayari nishakata tiketi yangu, niko huru kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia watu ni kwamba mtu akichelewa yatamkuta leo akuta watu, kwa sababu Simba Day iliyopita tuliona kabisa baadhi ya watu hawakuingia. Na hata baadhi ya wadau ambao wako mikoani washaanza kunitumia mikeka yao kwamba wanapambana kuhakikisha wanaleta magari, uwanja utajaa mapema sana. Kwa hiyo shabiki wa Simba asije akaleta yale mazoea kwamba kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa wa ujai sijui nini, au mimi kwa sababu niko Dar es Salaam muda wote naweza kwenda uwanjani. Mtu akate tiketi basi asubirie siku ya mechi.
Tukija kwenye kupima nguvu kati ya Simba Sports Club na Al Ahly, ni dhahiri shahiri Al Ahly ina thamani kubwa kuliko Simba Sports Club. Nyie kama mashabiki wa Simba Sports Club mnachukua tahadhari gani ama mnajihadhari na kitu gani kuhusiana na thamani ukilinganisha hizi timu mbili?
Kabla sijaenda huko kwenye thamani, naweza nikakuelezea kwamba kwanza mpira kwenye mashindano haijalishi thamani ya mtu ikoje. Mpira kwenye mashindano, mpira ambao ni wa mashindano huwa haujalishi hata kama timu imetoka daraja la chini na kucheza na timu ya daraja la UEFA kwa Ulaya, au timu imecheza daraja la chini kwa Afrika ikacheza na timu ambayo ni ya giant kwa Afrika. Ni kwamba ni mashindano, ni mashindano, hatakiwi kupuuza. Hata hali umeona wenyewe wamechukua tahadhari kwamba hata baadhi ya wachezaji wamewaambia wasiende kwenye timu zao za taifa kwa sababu anajua haya ni mashindano. Lakini sisi kama Simba kuja kufungwa labda na Ahly haitakuwa stori kubwa, lakini sisi kuja kumfunga Ahly inaweza ikawa stori kubwa, na ndio maana tutaingia na tahadhari. Hatuwaogopi, lakini tunawaheshimu. Kwa hiyo tutaenda kupambana, yaani mashindano kama nilivyokuambia, tutaenda kupambana, tutaenda kushindana kuhakikisha kabisa na sisi tunavunja ule mwiko kwamba umecheza na timu umefungwa, unasema wenzetu wametuzidi. Mimi naamini kwenye mpira wa miguu mbinu tu ndo zinasaidia kwamba wenzako wanaingia 11 na wewe unaingia 11. Ni namna gani ya kukabiliana nao? Lakini nidhamu ya kwanza kukabiliana na mtu ambaye humwezi ni kujihami. Kujihami ni vipi? Kuwa na nidhamu ya mchezo, kwamba unacheza kwa tension, usijiamini sana au usiogope sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho si kitatusaidia kama Simba, kwa sababu hata walioandaa mashindano nadhani wametumia vigezo vikubwa kwamba hawataki timu washiriki, wanataka washindani.
Sasa unaandaa kitu ambacho kinatakiwa kishawishi wengine, alafu uwe umeweka mtu mwingine huyu yuko hivi, yani uwanja unakuwa umeinama kabla mechi haijaanza. Lakini mimi naamini kabisa sisi kama Simba timu yetu itaingia kwa mpango mkakati wa kujihami na kuhakikisha anashinda ule mchezo.
Ukiangalia Al Ahly kuna wachezaji ambao thamani zao ni zaidi ya bilioni 12 mpaka 13. Lakini Simba Sports Club hawamna wachezaji ambao wanafika hata bilioni 5 ngapi. Hili kama mashabiki wa Simba Sports Club mna uhakika na ushindi kwa Al Ahly ama pengine tunaongea tu kwamba tutapambana nao, lakini moyoni ni kwamba mnaamini kwamba mtashindwa?
Hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi kabla haijachezwa. Ndio maana Waswahili wanakuambia haiwezi kuisha mpaka iishe. Hakuna mechi inayokuwa rahisi kabla haijachezwa. Ndio maana nikakwambia kwamba Ahly tunawaheshimu ila hatuwaogopi. Maana yake ni kwamba tutaenda kupambana nao. Hiyo thamani ya wachezaji wao tunajua kweli wana wachezaji wa ghali, wakina Percy Tau, wakina Aliou Dieng, bado wameleta mtu mwingine ambaye alicheza Bundesliga timu ya Borussia Dortmund Ujerumani, ametua pale. Lakini hatuwezi kuwaogopa kwamba usajili wao ule utufanye vipi tuogope. Hapana. Hawa wachezaji wetu ambao unasema labda thamani yao haiko hivi ni kutokana labda na ligi yetu tunaocheza, lakini pia kutokana na mashindano haya wakaenda kufanya vizuri, wakatumia ule uwezo wao bila kutetemeka uwanjani, kwa sababu mpira kuna muda homa ya mchezo, na ndio maana wakuta mchezaji ni nyota anatoka chini anafunga vizuri, anaweza akaifunga timu yako, lakini akaja kwenye ile timu kubwa akashindwa. Kwa nini? Kuna ile kitete, homa ya mchezo. Kama wachezaji, kwa sababu naamini wachezaji wangu ni maprofessional, wataingia kwa kujiamini vizuri na kupambana wenyewe, thamani itapanda siku hiyo hiyo, kwa sababu kama utamfunga Ahly ambaye ana wachezaji wa B kadhaa, kwa mfano ule mchezaji wao Tau yule alitoka Brighton Hove Albion, alichukuliwa kwa B ngapi sijajua. Kuna huyu mwingine amekuja sasa hivi, walikataa kumuuza Aliou Dieng kwenda Ulaya kutokana na kwamba yani wao wana hela za kufanya chochote kutoka kwenye timu nyingine. Sasa hawataki kuuza wachezaji wao, lakini sisi tulioko nao sisi kwetu ni mastaa wa thamani, na hata kuna kipindi walimchukua Luis Jose Miquissone kutoka Simba wakambeba kule wapi Ahly kwa hela nyingi, sawa. Sasa kuna muda mimi naweza nikaingia supermarket nikauziwa nyanya shilingi 20,000, alafu mtu akaingia sokoni nyanya ile ile akainunua kwa shilingi 500, lakini thamani ya nyanya ni ile ile. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba kama wataonyesha ukakamavu na ujasiri wao na vibe ambayo tutaonyesha jukwani sisi kama mashabiki au wachezaji wa 12, naamini kabisa hali anafungika na wenyewe pia watajitengenezea soko lao pale pale, kwa sababu mashindano yanafuatiliwa na dunia nzima. Mtu anaweza akamuona Che Malone, akamuona Inonga, akamuona Kapombe, akamuona Shabalala, basi thamani inapanda kutokana na utendaji wako kazi mbele ya hadhara ya watu.
Turejee hapa kwenye eneo la tiketi. Imezoeleka mashabiki wengi wa kandanda hususan hapa Tanzania wananunua tiketi pengine siku moja kabla ya mchezo ama siku ile ile ya mchezo. Tumeshuhudia kwenye tamasha la Simba Day tiketi zilikuwa sold out siku 3 kabla ya mechi, na zile siku 3 kuelekea mechi sasa watu wakawa wana haha kupata tiketi. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wadau ambao wanatamani kushuhudia game hii?
Yani hilo nawaambia mashabiki kabisa, tuache yale mazoea, tusiishi kwa mazoea. Unajua sasa hivi dunia ni utandawazi. Zamani walikuwa wanasema dunia ni kijiji, sasa hivi dunia iko kiganjani. Sasa hivi wewe, ongezeko la watu kufuatilia mpira sasa hivi limeongezeka, ongezeko la watu kuwa mitandaoni limeongezeka. Pale unaposema ngoja ngoja, mi naishi hapa mjini, sijui najuana na nani, ndio yale amefelisha watu. Sababu hata Simba Day hapa wengi waliofeli sio kama ni watu wanaotoka mikoani. Mimi siwezi nikawa natoka Tanga nikaja Dar es Salaam ikiwa sijahakikisha kama nimekata tiketi, lakini wengi wanaofeli sana ni hao ambao wako mjini hapa, kwamba yeye anaamini kabisa muda wote Benjamin Mkapa iko jirani na nini, lakini tusiishi kwa mazoea, kwa sababu tunapenda timu zetu, basi tujiandae kama vile vile tunavyojiandaa kwamba bwana, siku fulani natakiwa niende ofisini, siku fulani natakiwa niende nyumba ya ibada, siku fulani natakiwa niende sokoni. Tuweke bajeti hiyo kwamba sasa hivi ushaambiwa mechi ni tarehe kadhaa, tiketi ushatangaziwa zipo, kile kiasi chako unachotaka kukata tiketi kama ni platinum au VIP B, C, orange au mzunguko, fanya muamala mapema. Ndio maana hata mimi hapa naongea, lakini tayari niko na uhakika kwamba namuomba tu Mungu siku ifike salama, kwa sababu kila kitu changu nishakiweka sawa.
Umekata tiketi ya wapi?
Mimi ni siri kidogo kwa sababu naweza nikahitaji hapa ikaleta sintofahamu, lakini tiketi tayari nimekata tiketi tena, nimekata nikiwa njiani hapa, nikiwa kwenye bajaji nakuja hapa Serena, nikaingia kwenye mfumo wa simu nikakuta wameweka, basi nikajipimia kile kiasi changu nikapita nayo.
Tukushukuru sana ndugu yetu Kikuju.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Tulikuwa.